Kazi kwa watu kama hao, hataki nifanye kazi kwa mwanaume yoyote, hata mdada ambaye ni single hataki nifanye kazi eh. Ndugu wananchi, kama nitakuwa ninakosea mimi, mnaweza kunisaidia nipate haki yangu nikiwa kama mwanamke. Mimi hata nikitoka hapa sitaki tena kukaa na yule bwana, niishi na mtoto wangu na familia yangu, na mniwekee ulinzi, maana atakuja kuniua. Mara ya kwanza ameninusuru, mara ya pili ndo hivi, mara ya tatu kweli, ndugu wananchi, nitakuja kuuliwa ndani, na asingekuwa balozi wangu ningekuwa nishakufa. Kesi zinapelekwa kanisani, lakini mimi sijawahi peleka kesi kanisani kwa mtumishi yoyote yule, zaidi ya kumwambia ndugu yako, ndugu yako yuko moja mbili tatu. Nikawa nasema labda Mungu atasaidia, atabadilika, kumbe ndo anazidi kuniangamiza. Huyu alikuwa anataka.